Kama unakumbuka siku za hivi karibuni kuna dada aliibuka kwamba akasema yeye na Diamond ni watu ambao wana mahusiano na Diamond amekuwa ni mtu ambaye anamzingua sana, na moja ya vitu ambavyo alizungumza anamzingua sana ni pamoja na kushindwa kuweza kumlipia kodi, lakini pia yuko busy, naye akajitambulisha kwamba ni mtu ambaye wapo kwenye mahusiano na mtu mzima Diamond, licha ya kwamba Diamond hataki kuweka sawa, lakini yeye aliweza kuidhinisha kwamba wapo kwenye mahusiano na mtu mzima Diamond, na mambo yake mengi sana. Diamond akatoka mpaka hadharani kuja kupraise na kusema kwamba wamsamee na maisha mengine yakaweza kuendelea. Sasa mambo yamekuja kuibuka tena dada huyo na kusema kwamba vitu ambavyo vinamfanya yeye asiwe karibu na Diamond ni pamoja na wifi wa taifa, namzungumzia Esma Platnumz. Kama unavyojua kwamba kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo huwa vinaendelea, watu wengi wanasema kwamba Esma ana nguvu sana kwa mtu mzima Diamond. Yaani Esma akisema Diamond hawezi chomoa. Yaani Diamond maamuzi yake mengi anayafanya kwa sababu nyuma kuna nguvu ya Esma Platnumz ambaye yeye ni dada yake. So unajua pia kuna nguvu ya dada, Kuna ile nguvu ya mtu ambaye anakuzidi umri, akishasema wakati mwingine inabidi umsikilize. Kwa hiyo dada huyu anasema kwamba huenda yeye kuwa mbali na Diamond, lakini pia Diamond kutokumzingatia ni kwa sababu ya nguvu ambaye yupo nayo wifi yake kwa kaka yake. Yaani Esma nguvu yake kwa mtu mzima Diamond ndio kile ambacho kinasababisha yeye asizingatiwe, lakini pia asiwe karibu na mtu mzima Diamond Platnumz, kitu ambacho yeye kwake kinamuumiza, kitu ambacho yeye kwake hakipendi. Na yeye anasema kwamba hapendi kuendelea kuona wakiendelea kuishi hivi, lakini anataka kuendelea kuwa karibu na mtu mzima Diamond. Lakini unakumbuka Diamond pia alitoka hadharani akasema kwamba walishaachana miaka ya nyuma sana kitambo, na aliweza kuongea na bidada Zuchu, lakini pia mpenzi wake wa hivi sasa, na akamaliza hayo mambo na wala hajui tena kipi ambacho kinachoendelea kati yake yeye na huyo dada. Lakini dada yeye akaja akatoka hadharani akaweza kuonyesha chatting, lakini pia akaweza kuwa ni mtu ambaye alionyesha vitu vingi sana ili kuthibitishia umma kwamba yeye na Diamond ni wapenzi, na watu walikuja juu sana kusema kwamba huenda Diamond ni mtu ambaye anamchiti sana Zuchu kwa sababu ya ukaribu kati yake, mahusiano ambayo yupo nayo au mwaka ambao walikuwa kwenye mahusiano na huyo dada, lakini pia na mwaka ambao alianza mahusiano na Zuchu. Yani miaka ni kama iliingiliana fulani hivi, yani ni miaka fulani hivi ambayo inaendana endana, na watu wengi wakaja wakahusisha kwamba ni kweli Diamond huenda anamchiti Zuchu. Kwa hiyo dada ameweza kuibuka tena na kusema kwamba maisha yake hayo ambayo anayapitia, lakini pia yeye kutokuwa na Diamond ni kwa sababu ya bidada Esma Platnumz. Yeye Esma ndio wifi ambaye wa taifa ambaye yeye anamuita Yuda kwa sababu dakika chache anakukataa, dakika chache anakukubali. Kwa hiyo ni dada ambaye amekuwa na maamuzi makubwa sana kwa mtu mzima Diamond. Lakini sio hivyo tu, familia nzima ya Diamond Platnumz, kwa maana kwamba Mama Dangote lakini pia Esma Platnumz amekuwa na nguvu sana kwa mtu mzima Diamond. Wakisema hivi Diamond hawezi chomoa, wakisema vile Diamond hawezi chomoa, Diamond inabidi kutii kwa namna moja ama nyingine ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza maisha yanakwenda kama vile ambavyo wenyewe wanataka. Yani hakuna namna yote Diamond anaweza akaenda kinyume na vile ambavyo hawa watu hawataki. Esma akikataa, Mama Dangote akikataa, Diamond hawezi kwenda zaidi ya vile ambavyo ndugu zake wanataka. Lakini ameenda mbali sana na kusema kwamba huenda Esma anampigia debe Zuchu aweze kuolewa, lakini anasema kwamba Zuchu hatakiwi, maana huyo dada yeye anajiita na Mr. Nasibu. Yani aishajidhihirisha la kujiidhinisha kwamba yeye tayari ni Mr. Nasibu. Lakini unaweza kuona namna gani ambavyo mambo yanavyoendelea. Kama unakumbuka hapo katikati hapo Diamond aliweza kusemekana kwamba alishindwa kuweza kulipia kodi, lakini pia vitu vingine vingi hayupokea. Ni mtu ambaye yuko busy sana, unaweza kumtafuta saizi akakujibu kesho usiku. Kwa hiyo ni mtu ambaye hana muda na bidada huyo, na bidada akasema kwamba isiwe tabu, akaja mtandaoni akaweza kurelease mahusiano hayo, na watu wakaweza kumwijia juu sana mtu mzima Diamond kwamba ni kwa nini anamchiti Zuchu. Lakini pia Diamond akaja ka clear the air kwamba bwana, huyo ni mtu ambaye nilikuwa naye kitambo na nishaongea na mwenza wangu na maisha yakaweza kuendelea. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo mambo bado ni ya moto kwa bidada huyu ambaye alihusishwa kwamba alishaitoka na Diamond, lakini pia anatoka na Diamond na kusema kwamba wifi ndio Yuda, wifi ndiye msaliti ambaye wakati mwingine anakukubali, wakati mwingine anakukataa, na ndicho ambacho yeye kinachomuumiza zaidi, tofauti na vile ambavyo wengi wanavyodhani. Lakini yeye na Diamond ni watu ambao wapo kwenye mahusiano, na yeye kachajidhihirisha kwamba yeye ni Mrs. Nasibu, yani ni mke wa Nasibu Abdul, ni mke wa Diamond Platnumz, na hakuna mtu ambaye atakuja kumuondoa kwenye maisha yake hayo ya ndoa kati yake yeye pamoja na mtu mzima Diamond. Sio Zuchu, sio nani, sio nani. Yakashajidhihirisha kwamba anampenda, lakini yakashajidhihirisha kwamba ni mtu ambaye hataki kumove on kwa mtu mzima Diamond, kwa sababu ni watu ambao wanapendana. Mambo yamezidi kuwa mengi, lakini pia watu wameweza kutoa hisia tofauti tofauti juu ya hichi ambacho kinachoendelea kwa mtu mzima Diamond pamoja na huyo bidada ambaye amezidi kumake headlines juu ya kile ambacho Anachozungumza kwamba yeye na Diamond ni wapenzi, yeye na Diamond ni watu ambao wako pamoja na hawajaachana. Sema bidada Esma Platnumz ndio mtu ambaye anamkandia vibaya na kumpigia debe Zuchu ili aweze kuolewa. Comments zimekuwa ni nyingi, nitakwenda kusoma baadhi ya comments tuweze kujua watu pia wanazungumza nini. Anasema kwamba wewe achana na maisha ya watu, fuata mambo yako, kwa nini unapenda kufuatilia maisha ya watu? Anasema kwamba jamani, huyu dada amekosa kazi za kufanya, kwa nini anapenda kumfuatilia sana Diamond? Kwa nini asiwache watu waenjoy na penzi lao? Anasema kwamba huyu dada hana kazi za kufanya hapa mjini, ndio maana anapenda sana kuweza kufuatilia maisha ya watu, lakini nikushauri tu tafuta kazi za kufanya. Mwingine anasema kwamba Diamond hawezi kumwacha Zuchu kwa sababu yako, huwezi kujiheshimu. Jiheshimu dada, wanaume wapo wengi, sio Diamond peke yake. Mwingine anasema kwamba kwa kujipendekeza unaweza sana, lakini ningekushauri tu fanya kazi zingine, achana na mambo ya kujipendekeza, maana wanaume ni wengi na sio Diamond peke yake. Mwingine anasema kwamba jamani, kisa Diamond ni superstar ndio maana unamng'ang'ania. Mwache Diamond na Zuchu, mbona unapenda kuharibu maisha ya watu? Vipi ingekuwa wewe ndio Zuchu ungejisikiaje kuweza kuharibiwa maisha yako? Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comments ambazo watu wameweza kuzungumza mara baada ya kuweza kuonekana dada akirejea kwa mara nyingine na kusema kwamba dada Esma Platnumz ambaye ni wifi yake ndio anayeharibu mahusiano yake yeye pamoja na mtu mzima Diamond, kwa sababu anampigia chapuo bidada Zuchu ili aweze kuolewa, ili hali Zuchu anasemekana kwamba hakubaliki na familia ya mtu mzima Diamond Platnumz. Mtazamaji wa Marjo TV, unapokeaje taarifa ya dada ambaye anasema kwamba yeye na Diamond ni damdam, hawezi kuachana, lakini pia yeye ndio Mrs Nasibu? Lakini pia vipi kuhusiana na hiyo sababu kwamba Esma ndio mtu ambaye anavunja mahusiano mengi ya mtu mzima Diamond? Andika comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, usisahau kushare wengine pia wa kwanza kuwa wanapata taarifa zetu. Hii ni Marjo TV mtazamaji.